Msingi yako mambo makubwa sana tumeyafanya ndani ya miaka hii mitatu, na niseme tuko machache ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini. Kwa mwaka huu wa fedha tumepata miradi karibuni takriban mitano mikubwa ambayo nimekuwa nimeielezea leo. Tumepata barabara za lami, tumepata soko la kimataifa, tumepata viwanja vya michezo, tumepata uwanja wa ndege na hatimaye tumepata fedha kujenga hospitali yetu ya rufaa. Mimi ninaamini mwaka ambao ni wa mafanikio sana. Kwa hiyo ninaamini mwendelezo huu utaendelea mwaka 2024 na 25. Cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, atuendelee kutupa hekima na busara vile vile, kwa sababu ninaamini kuongoza watu kwa kweli inatakiwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kimsingi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, lakini kwa shukuru wana Sumbawanga ujumla kwa kuendelea kuniamini. Asanteni sana. Mngeweza kwenda hata site, mkandarasi yuko site na fedha zimeshafika na anafanya kazi. Mimi bado tunaamini ndani ya ile miezi 18 uwanja wa ndege utakuwa umekamilika. Na kukamilika kwa uwanja wa ndege, wengi wako wanaobeza kwamba sisi wote tutapanda ndege, lakini hawajui manufaa ya uwanja wa ndege, hawajui manufaa ya usafiri wa ndege. Kwa hiyo naamini kukamilika kwa uwanja wa ndege, Sumbawanga yetu itakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Itakuwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu moja tu. Kwanza tuna vivutio vingi vya utalii. Tuna Kalambo Falls, tuna National Park, Katavi National Park. Unajua ukisema Katavi unaweza kuizungumzia labda iko Mpanda. Katavi iko Sumbawanga, iko na Mpanda vile vile. Lakini sisi kwetu tuna mazingira mazuri, tuna hali ya hewa nzuri, tuna baridi. Kwa hiyo watalii wengi wanapenda hali ya hewa kama ambako iliyoko Sumbawanga. Kwa hiyo ni rahisi wao kushuka hapa na kwenda moja kwa moja kwenda Katavi. Lakini tuna Lake Tanganyika. Kwa hiyo ninaamini bado tutakuwa tumefungua ukanda wote kwa ajili ya masuala la utalii. Lakini uwekezaji vile vile, wengi wanapenda uwanja wa ndege, usafiri rahisi. Kwa hiyo tunapokuwa na uwanja wa ndege, ninaamini wawekezaji wengi watakuja kutembelea ndani ya mji wetu wa Sumbawanga mjini na Rukwa kwa ujumla, kuweza kuangalia fursa nyingi zilizokuwa nazo.
Pengine jamii katika jimbo lako.
Kimsingi naomba niseme na nitarudia kusema kwamba kama watu wenye bahati basi ni sisi jimbo la Sumbawanga mjini. Lakini kama kuna watu wenye bahati basi ni sisi mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Rais kwa kweli ameelekeza miradi mingi sana. Nimekutajia miradi hiyo kwa haraka haraka, ni miradi ambayo tumepata mwaka huu na imeshaanza utekelezaji. Kwa hiyo utaangalia ni jinsi gani kwa kasi kubwa kwa muda mfupi ambako wana Sumbawanga tumeweza kufanikiwa miradi mingi. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wana Rukwa na wana Sumbawanga wote kwa ujumla kumshukuru sana Mheshimiwa Rais sana sana kwa mapenzi yake mema, na sisi naomba tumwahidi ndani ya siku hizi zijazo kuanzia Christmas na mwaka mpya tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu aweze kumpa umri, aweze kumpa hekima, lakini amjalie afya njema ili aweze kutuongoza. Kamilika, mimi nafikiri miradi inakwenda vizuri, isipokuwa kuna changamoto mbalimbali zipo ndogo ndogo. Na kuhusiana na ubadhilifu wa fedha, kwa kweli serikali tuko makini sana. Mimi kama mbunge na wajibu wa kusimamia, lakini tuna madiwani na tuna mstahiki meya, tuna viongozi mbalimbali, kuna DC, kuna mkuu wa mkoa, wote hao tuna wajibu mmoja wa kuhakikisha kwamba fedha hizi hazichezei wala hazifanyiwi ubadhilifu. Endapo atagundulika mtu, basi sheria zitachukuliwa na tunavyo vyombo vya ulinzi, tuna TAKUKURU, tuna polisi. Kwa hiyo wenyewe wana wajibu wa kuhakikisha kwamba vitu hivi vinakwenda yani gharama zinatumika kwa uhalisia ambao uliotakiwa kufanyika.